Kristo na watu ambao wameokoka pale kanisani, tuna ule ujinga ya kwamba watu wa dunia hata wakipata utajiri namna gani, after all watakufa tu na huyo utajiri, hakuna mahali wataenda.
Mm. Mm. Mm-hmm.
So unaanza kuangalia mtu na yale macho ya kwamba huu utajiri, wengine ni Illuminati, oh, sijui, unakashifu utajiri wao
Na hii watu wengi ni wivu.
na wivu.
Ni wivu, wamekataa kufanya bidii wakati anaona hana, anataka wengine wafanane kama yeye. My friend, matajiri wanaenda mbinguni.
I'm telling you, watu waache kujustify umasikini.
Biblia inasema maskini wa roho. Haikusema maskini wa pesa, maskini wa magari. Inasema maskini wa roho. Yesu mwenyewe miaka 2000 wanavuka bahari, amelala kwa mattress ndani ya bahari. Mashua inatembea na Yesu amelala juu ya mattress. Miaka 2000, mtu ambaye alikuwa na mattress alikuwa maskini. Do poor people sleep while traveling? Maskini hawalalangi wakitravel. Hata kama ni kutoka Kisumu mpaka Nairobi, anaingia analala. Maskini ndio hawalali, wanakaa. Tajiri atakuwa anaamka anamuuliza tumefika wapi? Anambia tumefika Gilgil. Anarudi kulala. Maskini ako tu wazi anaangalia. They can never sleep. Yesu was sleeping behind the boat, back left, amelala.
Na nimependa vile ambavyo umesema, na huo mfano tuchukue, tutasela pale by the way.
Naam.
Tuingie kidogo tu pale. Mfano ambao umesema kwamba wanafunzi wa Yesu hawa ni watu ambao walikuwa very close to Jesus.
Yes. Close to Jesus.
Wamekuja wakanyimwa mwili.
Umenyima mwili wa masia, master wao.
Can you imagine? Tajiri amekuja akapewa.
Tajiri ambaye hakuwa hata mwanafunzi wa Yesu, alipokuja alipewa mwili. Sikia vile Biblia inasema, the wisdom of a poor man will forever be ignored, but the words of a wealthy man will be considered wisdom and kept in the book of record.
Yes.
Hiyo ni Ecclesiastes.
Chapter, what, tupeane.
Wacha nikutafutie, wacha nikupe hiyo verse.
Patie hiyo verse, patie hiyo verse alafu tusele. Mwanaligi, mwananuru, lazima tukae na tukatae na tuchukie umasikini. You cannot justify umasikini.
Exactly.
Shetani anakusuma hapa na umasikini. Watoto hawezi wakasoma kwa sababu ya umasikini. Wewe umekaa kwa kanyumba kwa sababu ya umasikini, and you are here justifying umasikini. No way.
Ecclesiastes chapter 9 verse 16.
Tusomee mchungaji.
Ecclesiastes chapter 9 verse 16 inasema hivi: So I said, wisdom is better than strength, but the poor man's wisdom is despised and his words are no longer heeded.
Sikia, sikia. Your wisdom ya mtu hey,
Hata kama una wisdom ya ukweli, as long as wewe ni maskini, nobody listen to poor people. Nobody. Na Biblia imetuambia kwamba ni Mungu ambaye anakuestablish ili akupe utajiri, ndiposa aconfirm the same same God, ndiposa aconfirm ahadi zake ambazo alikuahidi wewe ndani ya Abrahamu. Ni Mungu anakufanya kuwa tajiri.
So
Kwa hivyo tajiri ambao hawezi ingia mbinguni ni tajiri ambaye utajiri wake inamaanisha nini? Yeye mwenyewe anajiona kuwa mkubwa sana, na mwenyewe anajiona kuwa mkubwa kiasi ya kwamba hawezi akaokoka.
amebeba na utajiri wake kabisa.
Huyo ndio hataenda mbinguni. But tajiri wataenda mbinguni. Ambao mradi kama ni tajiri na uko hapo umeokoka, wewe utaenda mbinguni.
Amen. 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 Kabisa.
Endelea kuserve Mungu na utajiri wako na pesa zako.
Yes, yes, yes.
Yes.
To never justify.
Mindset. The problem is mindset. Mindset. Poverty, poor people, they think the same around the world. Poor people and illiterate, watu ambao hawajasoma na watu maskini, reasoning yao yote ni the same. Wanaona ni kama wameonewa, wanaona ni kama watu wengine wana bahati kuwaliko, wanaona kana kwamba hata hivyo life can still move on, wanaona hata hivyo na roho ya makasiriko.
Na roho ya makasiriko.
Alafu anapenda kutumia mstari sana maskini, anapenda kutumia mstari ya kwamba atutajiri wa maskini umehifadhiwa kwa ajili ya wenye haki. Biblia inasema, sikia mama taifa, Biblia inasema hivi, wale wako nazo, I think Luke chapter 16, wale wako nazo wataongezewa, na wale hawana, hata ile kidogo ulikuwa nayo utanyang'anywa, ipatiwe wale wako na.
Ewe. Yes. Hata kile
Naye ni maneno ya Yesu mwenyewe, Luke chapter 16, soma hiyo. Wale hawana, wale wako nayo wataongezewa, na wale hawana, ile kidogo yenye wale hawana wako nayo itanyang'anywa, ipatie hawa.
wale wako nacho. Wale hawana.
It's unfair, but that's the reality.
Satan.